Aliingia malaika wa mauti kwa nabii wa Mwenyezi Mungu Daud alayhi salam. Nabii Daud, Mwenyezi Mungu amrehemu na ampe amani, akampokea kwa bashasha. Akamwambia, karibu ewe ndugu yangu na mpenzi wangu malaika wa mauti, umekuja kutoa roho yangu au kunitembelea? Akasema, hapana, nimekuja kukufahamisha jambo linalohusiana na kijana ambaye yupo katika baraza yako. Amebakiza, ewe nabii wa Allah, kijana huyu katika umri wake siku 10, na umri wake kijana ni miaka 20. Amebakiza siku 10 za kuhudhuria katika baraza ya nabii wa Allah, Mwenyezi Mungu amrehemu na ampe amani. Hilo likamshughulisha Nabii Daud na akaanza kumchunga kijana huyo. Na zikapita siku 10, wala hakwenda malaika wa mauti kwa kijana kutoa roho yake. Na pindi alipoingia tena malaika wa mauti kwa nabii wa Allah Daud, Nabii Daud akampokea kwa bashasha na akasema, karibu ewe ndugu yangu na mpenzi wangu malaika wa mauti, umekuja kutoa roho yangu au kunitembelea? Akasema malaika wa mauti, hapana ewe ndugu yangu Daud, nimekuja kukufahamisha juu ya jambo linalomhusu huyu kijana aliyetoka hapa kwenye baraza yako. Akasema Nabii Daud kumwambia malaika wa mauti, uliniambia amebakiza siku 10, hadi leo zimetimu siku 16. Akasema malaika wa mauti, aliniamuru Mola wangu niichukue roho yake, nikatembea mashariki na magharibi, na wala sikukuta kwa ajili yake tonge la chakula wala funda la maji yake ya kunywa. Hakuna alichokuwa amebakiza ila pumzi chache zenye kuhesabika, na hiyo ilikuwa ni ishara ya kumalizika kwa wakati wake. Nilimkuta njiani akitembea, nami nikitembea pembezoni mwake. Akapita fakiri, akamwambia, nipatie kwa ajili ya Allah katika mali zake alizokupa. Akanyoosha mkono wake kijana yule katika mfuko wake, akatoa dinari 6. Akatoa dinari 6 akampa yule fakiri. Akasema yule fakiri kumwambia kijana, Allah aurefushe umri wako na akujalie Allah uwe pamoja na Nabii Daud katika pepo. Allah mwenye nguvu akamnadia malaika wa mauti akamwambia, usiitoe roho yake. Akasema malaika wa mauti kumwambia Allah, ya Allah, hana tonge la chakula wala funda la maji kijana huyo, hakuna alichobakiza ila pumzi chache zenye kuhesabika. Akasema Mwenyezi Mungu, ewe malaika wa mauti, je, hukuona namna alivyompa fakiri? Akajibu malaika, nimeona. Je, hukusikia ile dua ya fakiri? Akajibu malaika, nilisikia. Akasema Allah kumwambia malaika wa mauti, nenda kwa Nabii Daud, mwambie Allah anakutolea salamu na anakuambia kwa zile dinari 6 alizotoa kijana, Allah amempa miaka 60 na wala hatofariki ila hadi atakapokuwa na umri wa miaka 80, na atakuwa pamoja nawe ewe Daud katika pepo. Enyi wapenzi, ujumbe huu kwa ajili yenu. Kithirisheni kutoa sadaka. Kithirisheni kutoa sadaka, kwani huko mliko wapo mafakiri wengi na huko mliko mpo matajiri wengi. Mwenyezi Mungu awabariki. Huu ni ujumbe kwenu matajiri. Mcheni Mwenyezi Mungu katika mali zake alizokupeni. Mcheni Allah kwa ajili ya nafsi zenu na mcheni Allah kwa waja wake, watendeeni mema. Enyi wenye mali matajiri, Mwenyezi Mungu hakuumba moto na Mwenyezi Mungu hakuumba pepo, ila vyote viwili vina watu wake. Ewe Mwenyezi Mungu, usitufanye sisi kuwa miongoni mwa watu wa moto na utufanye sisi kuwa ni miongoni mwa watu wa pepo. Mwenyezi Mungu awabariki. Kwenu na kwa Waislamu kuna ujira katika kusambaza ujumbe huu kwa rehema za Bwana wa ulimwengu mzima. Pindi utakaposikia ujumbe huu usambaze, huenda Allah akaandika katika kurasa za matendo yetu, mimi na wewe na Waislamu wote kwa ujumla. Amani iwe juu yenu. Msimuliaji wa kisa hiki ni mimi Mohamed Khamis Magora. Napatikana kwa WhatsApp 0715 1972 62. Na asili ya kisa hiki kwa mara ya kwanza kilisimuliwa na ndugu Ahmad katika lugha ya Kiarabu na kimefasiriwa na mimi Mohamed. Wama tawfiq illa billah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.